Mimi nataka kuanza na mada ya kwanza. Mada ya kwanza, mmesema Ruto anajenga nyumba ya 1.2 million. Hii kanisa yenye anajenga ya 1.2 million. Wamesema ya kwamba order. Hii kanisa yenye anajenga ya 1.2 billion. Nataka niulize ya kwamba yeye kama anajenga kanisa ya 1.2 billion, yeye mwenyewe ameingia kwa hii serikali kwa miaka miwili peke yake. Mr. Speaker, huyu mtu hata hajafikisha 1.2 billion peke yake. Hana hiyo pesa kwa mfuko yake. Mr. Speaker, ukiangalia huyu mtu peke yake amejenga makanisa mingi sana hapa Kenya.
Order, order. Kidogo. Kidogo.
Let me finish my point.
We, member, member. Member, tulia. Kelele wewe unaleta ni ya. Si ubebe mkono kama unataka kuuliza swali. Kwa nini unaongea? Na wewe nani? Unasumbua bwana. Tunataka kuja jamaa floor. Kama uko na swali beba mkono. Hiyo ndio debate. Endelea.
Mr. Speaker, ukiangalia President William Ruto amejenga makanisa mingi sana. Anaenda anapeana 20 million, anasema 100 million itakuja baadaye. Na ukiangalia mshahara yake, hata baba alikuwa anatuambia mtu anatoa pesa mingi sana hata kuliko mshahara yake. Huyu mtu hana clue yoyote ya Kenya, ni wizi tupu, maisha imekuwa ngumu, anaendelea tu kujenga makanisa kila mara. Mr. Speaker, nikienda mada ingine ya Ojwang. Baba, mimi huwezi nipata nikipinga baba. Baba anajua ground na alikuwa anajua ground ya ule jamaa alikuwa ameuawa. Kweli si kweli? Alikuwa anajua akifika pale kama wamechoma police station, akifika pale yeye atafanyiwa nini? Alikuwa anajua pale ni kumoto. Na baba, ukiangalia Dr. Fred Matiang'i.
Order, order member. Point of information ama question?
Information. Member mwenye kwa floor or maybe ajui, I think sio Mjaluo. Mr. Speaker, tusidanganyane hapa. Mr. Speaker, in Luo Nyanza mahali popote. Mahali popote Mr. Speaker, hakuna pahali popote Raila Amolo Odinga anaweza katazwa asiingie. Mr. Speaker, kuna Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga angesema jana anaenda kwa matanga ya Ojwang. Tusidanganye hapa kuja hapa na plot za ujinga. Angesema anaenda kwa matanga Mr. Angeenda. Luo Nyanza kuna Mr. Speaker, Raila wewe unaongea nini?
Haya, order. Order member. Order before uendelee.
Ojwang ni nani? Raila Odinga na matanga yake.
Order. Order, order, order member. We. Nataka huyu jamaa jibu swali ameulizwa. Haya.
Mr. Speaker, nikijibu swali lenye imekuja hapa, tuliona Gladys Wanga wakati alikuwa anaongea, watu walikuwa na heckle. Raila Odinga hakutaka aweze kuwekwa heshima ikuje chini. Raila Odinga angefika pale automatically watu wangepiga kelele. Akajua akacheza siasa safi. That's why nilisema Raila Odinga mimi namheshimu na mimi najua siasa ya Raila Amolo Odinga. Unaweza kuwa Mjaluo lakini uelewi siasa ya Raila Amolo Odinga. Raila Odinga alijua akifika pale atashushwa na ataonekana ile kula anataka kudeliver kwa Ruto haiwezekani. Kwa hivyo wale watu walikuwa na chuki, na ukiona mtu akiwa na chuki unacheza siasa safi. Kwa hivyo Raila Odinga alicheza siasa safi akaepukana na ile maneno. Nikienda mada ingine, Mr. Speaker, nikimalizia, kuna mada ilisemwa hapa ya kwamba Natembeya na Cleophas Malala wanaweza kudeliver ile kura ya Western Province. Mr. Speaker, hiyo ni ukweli na ni ukweli mtupu, kwa sababu ukiangalia Natembeya ana focus na anakuja na agenda. Amesema ya kwamba umasikini tawe, amesema kuchimba makaburi tawe, wasichana wetu kuwa mamaid tawe. Umasikini yenye anapigana nayo Western si yenye huyu jamaa anatuambia Mudavadi. Mudavadi aliambiwa ya kwamba auze chama yake ama Trans Nzoia iende, akauza chama yake.
Point of may I know, Mr. Point of may I know.
Order member.
Yes.
Wakati
Order, order, order.
Yes.
Just take a point of may I know from the other guy.
Yes, a point of may I know.
Okay, Mr. Speaker, should I come forward?
Just come forward. Whom do you fear?
Okay. I thought my voice is louder. Mr. Member, I'm hearing you talking about Tawe. What is Tawe?
Hapana.
Hapa ongea lugha ya taifa.
Only that. I don't know that.
Hatujui Tawe ni nini.
Order.
Ongea kenye ninaelewa.
Order.
Ndio nifuatilie.
Haya.
Bwana, Tawe inapatikana wapi?
Order. Umeuliza swali, tulia.
Order, order, order.
Order member. Nataka huyu jamaa jibu huyu. Kiroho safi.
Ile kitu nimeona,
Sio watu wote wanajua tawe ni nini.
Hatujui.
Mr. Speaker, ile kitu nimeona, nimeweza kutingisha ardhi. Na nikitingisha ardhi mambo ni moto. Nimetingisha ardhi na naongea ukweli, na ukweli saa zingine, Mr. Speaker, huwe inauma. Huko Western, Mr. Speaker, kama uliona vile maneno ilikuwa pale, hata Mudavadi saa hii tumbo yake inachoma. Saa hii pale Western, hata Wetangula peke yake tumbo yake inachoma, kwa sababu ground imesema ya kwamba Western ni one team.
Full stop.
Pale Kisii tumesema ni one term.
Just take one question then you wind up.
Pale Mlima wamesema ni one term.
Order. Order member.
Kila mahali mmesema ni one term. Swali yangu ni kwamba Mr. George Natembeya, ha? Amesema kuchimba kaburi tawe, kufanya bawabu security tawe. Saa hii ni governor ameandika vijana wangapi huko governor yake kwa Trans Nzoia?
Order.
Ameajiri watu wangapi?
Order. Order member.
Order.
Order, order, order member.
We.
We, sijui hapa kwa nini mnanisumbua.
Hawa watu wawili.
Order member. Nataka huyu jamaa ameuliza swali, huyu jamaa jibu. Just sit down or you have another question. Tosha. Sit down.
Mr. Speaker ameuliza ya kwamba pale Trans Nzoia Gavana Natembeya amefanya nini ndio tuweze kumrefer kama kingpin. Gavana Natembeya peke yake ukiona akipigwa mawe inakuletea nini kwa kichwa yako? Gavana Natembeya ameanza kushikwa shikwa ovyo ovyo. Gavana Natembeya ameanza kuhangaishwa ovyo ovyo. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba Gavana Natembeya is shining pale Western. Na Gavana Natembeya akiachiliwa tu atakuwa kingpin wa Western. Mr. Speaker, I rest my case.
Wewe.
Wakisii hata hawana.